Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu, tuweze kuupata ujumbe kutoka katika neno hili. Tusome kutoka Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 12 hadi aya ya 17. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi naliwaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nanyi nikawaweka mwende kuzaa matunda, na kwa matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Nanyi nawaamuru ninyi mpate kupendana. Hilo ni neno la Bwana. Katika karamu ya mwisho, Yesu anaanzisha amri mpya, amri ambayo inabeba historia yote ya ukombozi, amri ambayo inafupisha neno lote la Mungu katika neno moja, upendo. Mwinjili Yohane pamoja na kuandika injili yake, baadaye aliandika nyaraka. Katika waraka wake mmoja anatafuta Mungu apewe jina gani. Na kati ya mahangaiko makubwa ya Wayahudi katika historia yote ilikuwa ni Mungu apewe jina gani. Na ndio maana hata amri mojawapo inasema usitaje bure jina la Mungu, kwa sababu jina la Mungu ni kielezo cha kazi ya Mungu. Jina la Mungu ni kielezo cha tabia ya Mungu. Mwanadamu anatakiwa aijue tabia ya Mungu. Asimwite tu Mungu kwa jina, bali aijue tabia ya Mungu, aijue kazi ya Mungu. Ndio maana Mungu hata anapowapa amri anawaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa kutoka utumwani Misri. Kwa hivyo anajitambulisha kwa kazi aliyofanya na kwa kile atakachoendelea kukifanya, kwamba ataendelea kuwatoa watu kutoka katika utumwa wa kibinadamu. Na Yohane ndio maana akafikiri, Mungu sisi sasa, baada ya kwamba tumemjua mwanaye Yesu Kristo, baada ya kuyasikia na kuyaamini mafundisho ya mwanaye Yesu, tumpe jina gani Mungu? Akasema Mungu ni upendo. Hilo ndilo jina ambalo Yohane mtume anampa Mungu, na ndivyo anaeleza uhalisia wa Mungu. Mungu ni upendo. Tukitaka kuongea juu ya Mungu, tuangalie jinsi gani Mungu anatupenda. Mungu alituumba kwa upendo. Mungu ametukomboa kwa upendo. Mungu anatuongoza kwa upendo. Ni upendo tu unaomfanya Mungu ahusiane na sisi. Si kwamba Mungu ana shida na sisi. Si kwamba sisi tunamuongezea Mungu chochote. Mungu hakutuumba kwa sababu sisi tuongeze umungu wake. Wala Mungu hajatukomboa kwa sababu sisi tutamsifu, tutamuongezea umungu. Mungu ametuumba, ametukomboa, anatuongoza kwa sababu ya upendo tu. Hakuna tunachoweza kumuongezea sisi Mungu. Ndio maana Yesu sasa anataka tujifunze kutoka kwake kwamba tupendane kati yetu. Kielelezo kwamba tumejua Mungu anatupenda ni pale ambapo sisi tunapendana kati yetu. Ndio maana huyu huyu Yohane katika waraka wake anasema haiwezekani mtu aseme anampenda Mungu na wakati anamchukia jirani yake anayemuona. Kwa sababu Mungu hatumuoni sisi wala tuisikii sauti yake. Tunaamini kwamba Mungu yupo na tunaziona kazi zake. Tunajiona sisi wenyewe tukiwa ndio kazi ya kwanza kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hii ndio kazi ya kwanza ya Mungu inayoonekana. Kwa hivyo yatupasa tupendane kati yetu, tumpende yule aliyopo jirani yetu. Jirani yetu ni yoyote yule aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na hasa yule ambaye anahitaji uwepo wangu mimi, huyu ndio jirani yangu. Umeona hapa Yesu anasema mimi sikuwafanya nyinyi kuwa watumwa, nimewaita rafiki zangu. Sasa nimewaeleza yote. Hicho ni kielezo cha upendo kwamba Yesu amewafanya hawa ni rafiki zake, na anawaita rafiki kwa sababu yeye mwenyewe amewachagua, si kwamba wao wamemchagua. Rafiki ni yule ambaye sisi tunamchagua. Lakini kumbe Yesu anavyotuletea amri mpya anasema Tuwapende jirani zetu kama yeye alivyotupenda sisi. Na jirani ni yule ambaye hatumchagui. Jirani ni yule ambaye Mungu anatuletea. Hatuwezi kumchagua sisi. Kwa hivi mtu mwenye shida ni yule ambaye Mungu ametuletea ili sisi tumsikilize, ili sisi tumthamini kwa kumuona kwamba ni sura na mfano wa Mungu. Tukiishi hiyo amri ya kupendana kati yetu, ndio utambulisho wetu sisi kama Wakristo. Ndio maana Yesu anasema mkipendana kati yenu watu wote watajua kwamba ninyi ni wafuasi wangu. Kwa hivyo ufuasi wetu sisi wa kumfuata Kristo hautokani na jina la Kikristo tulilonalo, bali unatokana na upendo tulionao kwa wengine. Kila mmoja wetu anaitwa na anatakiwa apende kile alichokiumba Mungu kwa sura na mfano wa Mungu, amuone Mungu katika mwingine. Hatuwezi kumpenda Mungu ambaye hatumuoni tukasema kwamba tunampenda bila huyu ambaye tunamuona. Kwa sababu Mungu ndo maana siri kubwa ya kutuumba sisi kwa mfano na sura yake, alikuwa na tayari anatufundisha tupendane kati yetu. Mungu alijua kabisa kwamba kwa kuwa ametuumba sisi tutampenda, lakini aliwaumba wenzetu wengine ili tuwapende, akatuumba kwa sura na mfano wake. Kwa hivyo tunavyompenda mwingine, tunampenda Mungu mwenyewe. Yoyote tunayemchukia, tunamchukia Mungu mwenyewe. Na jambo la ajabu ni kwamba Yesu Kristo ndo amekuja kutufundisha huo upendo. Yeye ametupenda sisi wote kama tulivyo. Akawa sadaka kwa ajili yetu, akabeba msalaba na kuteswa na kufa msalabani kwa ajili yetu bila ubaguzi. Yesu ametupenda wote na amekufa kwa ajili ya kila mmoja wetu. Hiyo ndiyo dalili na kielezo kikubwa kwamba kumbe tunatakiwa tujifunze kutoka kwa Mungu anayewapenda watu wote sawa na anawapenda kama walivyo, na sisi tupendane, kila mmoja wetu ampende jirani yake kama jirani yake alivyo. Na hapo ndivyo tutakuwa tunaonyesha kwamba sisi ni wafuasi wa Yesu ambao tumeiga mfano wa Mungu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo.